Karibuni tena katika sehemu yetu ya mwisho. Coach wa Yanga tayari ameshafika hapa na tutazungumza naye mawili matatu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KVZ. Coach, welcome.
Thank you.
What do you prepare about the tomorrow game against the Singida? Welcome. Against the KVZ, I'm sorry, KVZ.
No, see, yeah.
Welcome.
But thank you. First one, we are satisfied for yesterday about the game, how the player pushed until the last second to make the second goal. And for that we are satisfied, and also we are qualified. About the game from tomorrow, now we are qualified, sure tomorrow we will give also the time for the player who don't play too much, or is coming from injury, like maybe Lomalisa, like the new player Okrah, like Shehan also. And of course also we'll put a lot of young players to have many time from the game and also to have a little experience, because same I tell you before, this is the tournament. The important things is the qualification. We are so already qualified with 6 points. And now you must manage the team, because we have a more important game in the quarterfinal, in the semi-final, and inshallah we'll see also in the final.
What are you telling them, fans of Yanga, tomorrow game?
Yeah, I hope we will come like the first game. The stadium are, we hope is coming too much, the spectator to be full tomorrow. But semi, we will go until the end of this tournament. The important things for Yanga is to going until the end for the tournament. Tomorrow is the important game, sure, but for us, same I tell you, the important things is we are already qualified, and we will know how we will manage the team to go until the final, inshallah.
Question to coach.
Coach, Wananchi are still waiting to see their new signing, Okrah Magic. What can you tell them?
Yeah, tomorrow is a big chance for him. You know, same I tell you the last time, it was important yesterday to win the game, to have 6 points, and already you are qualified. And yeah, for tomorrow is the chance to see Okrah, the chance also to see maybe Lomalisa is coming from injury, maybe more game, time game from Maxi, and also the under 20, many of them, because the same I tell you, this is the tournament. We must manage the team, because yes, yesterday it was not easy game, because when you play 2 games for 48 hours, it's not easy. But tomorrow, sure, you will see Okrah. Also, we're happy to see him because we don't know him. And also tomorrow is the chance to see Okrah, inshallah.
Another question.
You are still using young players in your squad. How have you seen them as a technical bench?
Yeah, it's not bad because we see him before he's coming here. Many of game of the young, the under 20s. Sometimes I go, sometimes he's the ala goalkeeper. You go to see him. The last game against Simba, we was in Dodoma, but we see the game before we play against Tabora. Huh? You know, donc we know all of them. And sometimes many of them training with us, like Shaibu, like Williamson. Sometimes when we need a young player, we bring in with us to training. Donc we know well this player, and tomorrow is the chance also for him. Yesterday you see Khamis also is coming in the second half. Of course, for tomorrow you will see more than under 20 to give him the chance and to know also about the potential of this player is important also to give the chance for the young player, because he's the future of the Tanzania.
So we can say this tournament is more important for them.
Yeah, of course, it's very, very important because it's the first time I think the Yanga bring a lot of young players for like this tournament, and also we are already qualified.
For that is the big chance to show us if she have the level to play with Yanga or she need more time to come again.
Thank you, coach. Your side of player.
Yeah, Mr. Ngushi, welcome, Mr. Ngushi.
Welcome. Your side of player. What do you preparation?
Kiswahili bwana huyo.
Matayarisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KVZ.
Tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu jana salama. Idadi ya wachezaji wengi wako salama. Kwa nafikiri leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho. Hivyo nafikiri mechi itapangwa kuanzia mazoezi ya mwisho leo, maanake mwalimu ndo atajua wachezaji wapi wa kuicheza mechi ya kesho, wachezaji wapi wa kupumzika.
Hali na hamasa labda kuelekea mchezo wa kesho kwenu wachezaji ikoje mpaka sasa?
Yanga Afrika huwa haina mechi ndogo siku zote, haina mashindano madogo. Tunakuwa tayari kwa kila mchezo. Ukiona mashindano haya ya Mapinduzi Cup, mwalimu amejaribu kutoa nafasi sana kwa wachezaji wale ambao hawapati nafasi. Kwa maana hiyo sasa ni nafasi yangu mimi kama mchezaji ambaye nilikuwa sipati nafasi kuitumia vizuri nafasi hii ili kumuonesha mwalimu kwamba nina kitu gani cha kuweza kuisaidia timu. Kwa lazima nitakuwa nimejiandaa vizuri ili kuweza kucheza mechi yangu, kila mechi niweze kuweza kucheza kwa nguvu, kwa jihadi, ili niweze kupata nafasi katika michezo ijayo ya ligi au ya kimataifa.
Kocha?
Ngushi, umefunga magoli mawili katika mchezo wa kwanza kabla ya mchezo wa jana. Kama mchezaji binafsi, mashindano ya namna hii ambayo kuna zawadi, lakini pia kama sehemu ya kuongezea nguvu, kama wewe mwenyewe ulivyosema kwamba ni sehemu ya kuendelea kuwaonyesha benchi la ufundi ulioendelea kutumia kwenye mashindano mengine, inakutengeneza katika mazingira ya namna gani?
Inazidi kunipa motivation ya kwamba niendelee kujituma zaidi katika mazoezi na kuendelea kupambana katika nafasi ninazozipata, na nikipewa nafasi pia niweze kuitumia ili niweze kujitengenezea mazingira mazuri katika michezo ijayo.
Kumekuwa na ushindani kwenye kufunga kwenye mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Una magoli mawili, wenzako wengine ambao wanaongozwa na magoli matatu. Pengine tutarajie ukiongeza jitihada kwamba kiatu unakitaka.
Kila mchezo huwa mchezaji ambaye ni mshambuliaji na anakuwa na akili ya kuweza kupata magoli, yani inamaanisha kufunga. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya nafasi nitakazozipata kuweza kuzitumia. Nikipata nafasi ya kufunga inshallah nitaitumia, kama nitapata nafasi ya kutengeneza nafasi ya goli tutatengeneza.
Dunia. Amaliza.